Naam, mtazamaji, karibu sana. Leo nipo TEMDO. TEMDO ni shirika ambalo ni la kiserikali, kwa sehemu kubwa sana limekuwa likijihusisha na masuala ya uhandisi na usanifu wa mitambo mbalimbali, na moja ya mitambo ambayo wanatengeneza ni mitambo hii hapa. Kama unavyoona haya ni majokofu ya kuhifadhia miili au wengine waga wanaita mortuary cabinet. Kwa hivyo leo tutafahamu zaidi utengenezaji wake, material ambayo yanatumika kutengeneza, inachukua muda gani, lakini pia kwa Tanzania ni sehemu hii pekee tu ndio ambayo inajihusisha. Tutafahamu mengi sana kuhusiana na hili. Karibu sana hapa TEMDO. Kutakuwepo na mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutoka TEMDO tukiangalia teknolojia mbalimbali ambazo zinahusika mahali hapa. Mimi naitwa Method Charles, ungana na mimi hapa.
Kwa majina anaitwa Benjamin Yusufu, ni injinia wa hapa TEMDO. Nipo hapa ndo kama mtaalamu wa kutengeneza haya majokofu ya kuhifadhia maiti.
Sawa, karibu sana. Tunapozungumzia mortuary cabinet au majokofu ya kuhifadhia maiti, tunamaanisha nini kwa watu ambao hawafahamu?
Mortuary cabinet ni jokofu lililotengenezwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi maiti, ambapo katika kitu chochote ukiwa unakihifadhi katika temperature fulani huwa hakiharibiki, lakini kuna kingine kinaharibika kwenye temperature fulani. Sasa kwenye mortuary cabinet tunahifadhi miili ya binadamu ambao tunategemea kwamba kwenye temperature fulani haiwezi kuharibika. Kwa hiyo ndio maana tumetengeneza hii mortuary cabinet. Ni kama freezer, freezer ambao tunavyohifadhi matunda kama nyanya, mboga mboga, kwamba baada ya muda fulani haiwezi kuharibika. Kwa hiyo mortuary cabinet ni utofauti wake ni kwamba tunahifadhi miili ya binadamu.
Ya binadamu. Sawa kabisa.
Yes.
Sasa tuizungumzie hii mortuary cabinet. Ni material gani yanatumika kutengeneza mortuary cabinet?
Kwenye mortuary cabinet huwa kwanza kuna kutengeneza bodi. Kingine tunakuja kutengeneza sasa vifaa vinavyotumika kukulu sasa, kupoza kile chumba kile cha mortuary. Unaona? Sasa kwenye mortuary cabinet imegawanyika katika sehemu, tunaweza kugawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ndani inayotumika, mashine inayotumika kupoza. Sehemu nyingine tutaita lile bodi letu lile. Alafu kuna sehemu nyingine ni sehemu ile ya nje ambayo pia ni mashine yenyewe pia inatumika kupoza. Kwa hiyo kwenye upande wa material kama ulivyouliza, kuna material tofauti yanatumika kutengeneza bodi na kuna material tofauti yanatumika kwenye kuunganisha ile mashine. Tuje kwa upande wa bodi. Upande wa bodi tuko na material ya aina tofauti. Tunaangalia kulingana na kuna material ambayo yanapata kutu haraka na kuna material pia ambayo hayapati kutu kabisa. Kwa mfano, material ambayo hapati kutu kabisa kuna stainless steel. Stainless steel kwa hapa majokofu ambayo tumeshawahi kutengeneza ya material ya stainless steel ni yale mochwari zile za mili 6. Kwa sababu hapa tunaongelea kuna mochwari ya mili 6, kuna mili 3 na pia kuna zaidi ya hapo kuna mili 9, 12 na kuendelea.
Sawa, sasa material huwa mnayapata wapi ya kutengenezea hii mortuary cabinet?
Sawa. Kwa upande wa bodi kama nilivyosema, kwa upande wa bodi kama nilivyosema, ambao kwa mfano bodi la stainless steel tunaunganisha mabati ambayo yanapatikana hapa hapa Tanzania pia, na kuna wakati mwingine tunaagiza kutoka nchi tofauti, kwa mfano kama Kenya, na kulingana na supplier yeye atakavyofanya. Lakini kuna material nyingine niliyosema kwa upande wa bodi kuna galvanized steel. Galvanized steel ni kama hii ilivyotengenezwa hii hapa, yenyewe imetengenezwa kwa galvanized steel. Ya stainless steel ni kama kule wanatengeneza kule ndani ipo wanatengeneza.
Na utofauti wake wa haya material ukoje hasa, na ni kwa nini mnagawa kwa material hayo?
Sasa kwa upande wa stainless steel ni ile haishiki kutu kabisa. Umeona? Kwa hiyo itadumu miaka hadi miaka. Lakini galvanized Inashika kutu kwa upande mwingine. Umeona? Sasa tunapendelea sana tunatumia stainless steel kwa sababu haishiki kutu kabisa. Kwa hiyo tukitengeneza ni mkataba. Yaani inamaanisha nimesha kuelezea kwamba kuna makundi tumetenganisha katika sehemu ngapi ya material tatu, kwamba kuna mashine ya nje, kuna mashine ya ndani inayopoza na kuna bodi. Inamaanisha bodi linakuwa haliharibiki ukitengeneza stainless steel. Halipati kutu kabisa. Kwa galvanized linakuwa linapata, japo litachukua muda mrefu kidogo. Japo sasa utofauti wa hapo ni gharama sasa.
Sawa, naam mtazamaji, unatazama moja kwa moja kutoka hapa TEMDO, na leo tunaangalia kuhusiana na namna mortuary cabinet inavyotengenezwa. Kama unavyosikia huko sauti hizo zinatengenezwa mortuary kwa ajili ya kuweza kuhifadhia miili ya binadamu. Tupo hapa TEMDO. TEMDO ni shirika la kiserikali ambalo lipo chini ya Wizara ya Viwanda, ambapo kwa sehemu kubwa sana wanahusika na uhandisi pamoja na usanifu wa baadhi ya mitambo mbalimbali, mathalani mitambo ya kutengenezea mitambo mbalimbali ya kutengenezea sukari, kuna mitambo ya kuchomea taka, kuna mitambo kama hivi hizi cabinet, mortuary cabinet ambayo inahusika na uhifadhi wa miili ya binadamu. Na leo tunaangalia tu kuhusiana na mortuary hizi za binadamu hasa zikoje. Tupo na mtaalamu hapa ambaye yeye anatupitisha kwenye eneo hilo. Kwa hivyo karibu sana uendelee kuungana na mimi. Mimi naitwa Method Charles. Karibu. Sasa baada ya matirio hayo yote kuwa tumeyapata, umeanza kutengeneza, umesema kuna kuta za ndani, kuna kuta za nje pia. Tuanze kuelezea kuta zake jinsi ambavyo zinatengenezwa na inakuwaje mpaka mochwari inakuwa yani mwili ule unakuwa unagandishwa.
Sawa. Na naomba kuelezea kuanzia kwa upande wa bodi. Upande wa bodi tunakuwa tunanunua bati kama tutakuwa tumepata oda ya kufanya labda ya stainless steel, tunanunua bati za stainless steel ambazo tunatumia ni za milimita 1 au milimita 1.2. Sasa hizo tunazikunja kutengeneza bodi ambayo tunaipartition kulingana na vyumba ambavyo tutahitaji. Kwa sababu kuna aina mbili ambayo tunatengeneza, ambao kuna non partition na partitioned. Non partition ni ile kwamba mle ndani vile vyumba sita non partition ni ile vyumba sita havijagawanywa, ila tu tunaweka tray sita. Ila kwenye partitioned ni kwamba vyumba vile vinagawanywa, vinajitegemea. Kila chumba ni kiko peke yake. Kila chumba kiko peke yake. Hilo ni bodi. Kwamba baadaye tunakuja kuunganisha na hizi air condition ambazo ni window type air condition, tunakuwa tumezi section. Tutazibadili baada ya matumizi ya majumbani ya air condition, sisi sasa tunazitumia katika kutengeneza hii mortuary cabinet yetu. Tunafanya conversion ambao tuna split mara mbili, moja inakuwa ndani, nyingine inakuwa nje, ambao sasa kufanya operation ili kupata ule ubaridi ambao tunauhitaji. Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia, tunaweza kubadilika kwamba katika sehemu tatu, tunaweza kugawanya katika sehemu tatu, kwamba kuna air condition tunaikata upande wa nje tunaiweka, kuna upande kuna mashine ambayo tunaiweka ndani, alafu kuna upande wa bodi.
Okay. Sawa, ndani mpaka maiti au ule mwili hauozi. Mnakuwa mmeweka nini ndani yake?
Hii tunatengeneza, huu ni mfumo wa refrigeration au air condition system. Kwa nje kunakuwa na compressor na kwa ndani pia kunakuwa na system ambayo tunaita evaporator. Umeona? Alafu nje pia kuna huko huko kuna condenser. Kwa hiyo inamaanisha kunakuwa na kuna gesi ambayo inaitwa refrigerant ambayo inakuwa inapampiwa na compressor ambayo inazunguka kwenye system. Ikizunguka kwenye system hiyo ndo inafanya mle ndani kuwe na ubaridi, huku nje inatoa ile joto.
Mortuary cabinet ule mwili unakaa kwa muda gani mpaka labda kuoza?
Kwa mortuary cabinet hauwezi kusema kwamba mtu akishakaa mle ataoza.
Hapana, kulingana tuna temperature ile ambayo inakuwa imewekwa, kwa sababu kwa wataalamu wa afya au wataalamu wa mochwari wenyewe huwa wanasema wakihifadhi mwili ndani ya temperature ya 2 centigrade mpaka 8 inakuwa ni conducive kwa mwili kutokuoza. Kwa hiyo inamaanisha kama itaendelea vile vile umehifadhi kwenye temperature, kwenye condition ile ile, kwa hiyo inamaanisha haiwezi kuoza. Ni muda wote utakapokuwa umehitaji kuweka, ni kama vile tu utakapokuwa umehifadhi matunda kwenye friji. Yani hili ni unaweza ukaita ni friji la kuhifadhia maiti au jokofu vile vile la kuhifadhia maiti. Kwa hiyo ni mfumo wa friji kabisa tunautengeneza, yani tunatengeneza system ya friji kama friji linavyofanya kazi.
Sawa. Kwa Tanzania mbali na hapa TEMDO, ni watu gani wengine ambao wanatengeneza haya majokofu?
Kwa Tanzania sina uhakika, lakini sidhani, ila TEMDO hapa ndo tunatengeneza haya majokofu. Kwa jinsi nilivyojaribu kufuatilia, mimi nilisikia huwa always wanaagiza nje, ambao tunaagiza kama China na ndo sehemu nyingi. Ukiangalia kuna hospitali zingine ndo utafuatilia wameagiza enzi za nyuma wameagiza huko Ujerumani, lakini sana sana saizi wanaagiza China.
Okay.
Ehe.
Sawa, na pengine utofauti wa haya majokofu ambayo mnayatengeneza hapa TEMDO na majokofu mengine, kuna utofauti gani?
Au tofauti wa majokofu yetu na majokofu ambayo yanaagizwa China
Au tuseme nje ya nchi kwa ujumla?
au nje ya nchi kwa ujumla, ni kwamba ya kwetu ni mkataba na tunatengeneza, inamaanisha ni imara zaidi. Kulingana pia na mazingira, tunaangalia mazingira. Ukija kuangalia pale itakapoharibika, sisi tunaweza provide support ya maintenance. Tofauti na ile kwamba umeagiza nje ya nchi, pale itakapokuwa imeharibika, kuna ugumu wake wa kutengeneza. Kwa hiyo tumeamua kujikita kwenye hii sehemu ili mradi kupunguza matatizo ya aina hiyo. Na kwetu tunajaribu kuimprove kwa sababu tumejaribu kutembelea kuona kwamba mapungufu yake, na sisi tunajaribu kuimprove kuleta ambao ni the best zaidi ya yale ambayo yanaagizwa nje ya nchi.
Okay. Sawa, tuangazie, tunaona ni kama kuna ya milango mitatu na kuna ya milango sita, na uhifadhi wake.
Yes.
Pengine katika kuhifadhi hizi mochwari huwa ni maeneo gani ambayo inatakiwa ihifadhiwe? Kwa sababu wanaweza kaja kununua lakini ukakuta kwamba ni eneo ambalo inatakiwa ikawekwe ni kubwa zaidi au ni dogo, hali ambayo inapelekea kubomoa, au huwa kuna vipimo ambavyo lazima waje kuvichukua kwanza kabla ya kujenga lile jengo ambayo hii mortuary cabinet itapelekwa kuwekwa pale.
Okay, sawa. Ukija kutazama kwa size ya hizi mortuary cabinet, ukubwa wake hauwezi kuwa umezidi chumba. Ni chumba tu cha kawaida. Tatizo ambalo huwa tunalikuta sana sana ni kwamba labda itakapokuwa imezidi ule mlango, lakini ukiangalia kuhusu chumba sio mbaya, kwa sababu ni chumba tu cha kawaida, unaweza ukahifadhi likakaa basi. Japo kama unafahamu majengo ya mochwari huwa yako yanakuwa mbali kidogo na sehemu zingine za hospitali. Kwa hiyo ni chumba tu cha kawaida, unaweza ukahifadhi kwenye chumba cha kawaida ambayo inakuwa ni safi basi, kwa sababu kunakuwa na system yake. Ile system ya nje kama ukitazama ile pale ambayo ndo tunaimalizia, yenyewe itakaa kwa nje ya ukuta. Kwa hiyo hii itaingia ndani, nyingine itakaa kwa nje. Kwa hiyo
Okay, sawa. Hizi mochwari ni lazima kuwepo na umeme ili kuweza kuhifadhi huu mwili, au hata kama hamna umeme inaweza ikahifadhiwa tu na huu mwili usitoe harufu au kuoza?
kwa hii tunahitaji umeme, kwa sababu hii ni system ya umeme ambayo ndo tunao convert ile joto tunavyoitoa ile joto la ndani kulitoa nje, tunahitaji kutumia umeme. Ni kama friji la kawaida ili kuwasha system kama compressor, Umeona, ili iweze kupump, kwa sababu system kubwa ambayo tunaitegemea inawashwa na umeme ni compressor na feni zake.
Upatikanaji wake kwa nchini Tanzania tunaona baadhi ya hospitali nyingi tu, hasa hizi ambazo tunaweza tukaita za kata, mochwari kwake imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Sawa. Sawa.
Kuna wengine mpaka wasafirishe labda kupeleka kwenye hospitali ya wilaya kwa ajili ya kuweza kuhifadhi tu mwili.
Sawa.
Kama TEMDO kuna jitihada gani za makusudi ambazo mnazifanya ili kuweza kuhakikisha mnatolea taarifa juu ya uwepo wa hizi mochwari ili hospitali hizi ndogo ndogo zilizopo maeneo ya vijijini na zenyewe zifikiwe na huduma hii?
Sawa. Saizi ndo tuko kwenye process ya kuwa tuongee na watu wanaohusika au mamlaka inayohusika na hivi vifaa tiba, kwa sababu mortuary cabinet ni mojawapo ya vifaa tiba. Kwa hiyo tunajaribu ku coordinate na MSD ili kupata kuwezeshwa zaidi ili kuweza kudistribute mortuary zingine zaidi sehemu zingine kwenye hospitali zingine, hata hospitali ndogo ndogo. Ndio maana tunatengeneza pia ambao ni yenye system ya miili mitatu ambao tunaamini kwamba hata hospitali ya kawaida ya chini kabisa inaweza kuafford kuitumia. Na ndio maana tunatengeneza hizi partitioned, kwa sababu partitioned ni kwamba una uwezo wa kuwasha system moja. Inamaanisha unaweza kuwasha system ya juu ukaacha hizi za chini, wala au unaweza ukawasha system zote kulingana kwamba kama kuna mili yote kwenye vyumba vyote, tofauti na ile non partitioned ambayo yenyewe inatakiwa kuwasha zote pale ambapo utakuwa umeweka mwili hata mmoja.
Kuna changamoto gani ambayo uliwahi pata wakati unatengeneza hii mortuary cabinet?
Oh, changamoto labda nizungumzie changamoto kwa upande wa
Kwenye utengenezaji binafsi ya.
changamoto binafsi. Changamoto hapana. Changamoto ni za kawaida zile ambazo unakutana nazo kwamba labda kuna kuumia kawaida tu, lakini siwezi kusema kwamba kuna changamoto kubwa labda kwamba labda imani kwamba bana labda kuna vitu kinakutokea.
Utafanya utakuta na hiki.
Hapana. Hapana.
Okay.
Hapana, hapana.
Sawa, si tukushukuru sana, lakini pengine kuna huyu mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi na anatamani ameona kwamba TEMDO mnahusika na utengenezaji wa mortuary cabinet, anawezaje kuzipata?
Okay, sawa. Ni pale atakapokuwa amepata contact za TEMDO, anaweza akaongea pia na management, kwa sababu pale kuna watu wanaohusika na marketing. Kwa akishaongea nao ni rahisi pia kufika taarifa, na ikishafika order hapa atapigiwa cost estimate, after then tutaanza kumtengenezea mochwari.
Asante sana kwa time yako bro.
I say asante sana.
Asante.